Je, umewahi kuona mtu anayejifanya mjinga lakini mwisho wa siku ndiye anayeshinda kila kitu? Fikiria biashara, siasa, hata mahusiano. Mara nyingi washindi wa kweli hawashindi kwa kuonekana werevu, bali kwa kuonekana dhaifu. Lakini hii siyo ujinga wa kweli, ni mbinu ya nguvu ambayo imeunda falme, imejenga mabilionea na imeangusha wapinzani kimya kimya. Sasa siri iko wapi? Robert Greene kupitia kitabu chake cha The 48 Laws of Power anatufundisha sheria ya 21. Play a sucker to catch a sucker. Seem dumber than your mark. Kwa Kiswahili rahisi, jifanye mjinga ili kumkamata mjinga, onekana mjinga kuliko anayekuchunguza. Leo nitakuchambulia sheria hii kwa undani kwa visa vya kifalme, hadithi za kihistoria, mifano ya kisasa kama Warren Buffett na Alibaba. Na mwisho nitakuonyesha jinsi ya kuitumia kwenye maisha yako ya kila siku bila kuonekana mpumbavu wa kweli. Endelea kutazama. Robert Greene anasema, seeming less intelligent is not weakness, it is a mask to hide. Kuonekana hauna akili nyingi sio udhaifu, bali ni barakoa ya kujificha. Ukweli ni kwamba watu wengi wanajiona werevu kuliko walivyo kweli. Ukionekana unawazidi wakili, wanajilinda, wanashindana, wanakupinga. Lakini ukijifanya mjinga kidogo, wanashusha ulinzi wao, wanaongea sana, wanatoa siri, na mwisho wa siku unawashinda kimya. Wacha nikupeleke Ulaya ya karne ya 19. Huyu ni Otto von Bismarck, kansela wa Prussia, mtu aliyebadilisha ramani ya bara lote. Bismarck kwenye meza za mazungumzo hakuwahi kuonekana kama mwerevu zaidi. Mara nyingi alijifanya hajui kitu. Aliuliza maswali rahisi hata ya kijinga, kana kwamba hakuwa na uelewa wa siasa kubwa. Wapinzani wake walipoona hivyo, walitabasamu kwa dharau, wakajiona werevu zaidi, wakajisifu, wakaongea kupita kiasi, wakafichua mipango yao ya siri ya vita na diplomasia. Lakini Bismarck alikuwa na akili ya chuma. Alisikiliza kimya, akikusanya kila neno kama silaha. Na alipofika wakati sahihi, alitumia taarifa alizopata kuwashinda. Ndio maana Prussia ikawa nguvu kubwa ya Ulaya na hatimaye Ujerumani likaundwa. Funzo: ukiwafanya wengine waamini wana akili kuliko wewe, wanajifunga kwa maneno yao wenyewe. Kuonekana dhaifu ni silaha ya nguvu. Lakini hebu turuke karne kadhaa mbele. Leo tunaangalia mtu aliyegeuza mbinu hii kuwa silaha ya kifedha, Warren Buffett. Tajiri mkubwa zaidi duniani kwa muda mrefu. Lakini anavaa shati la kawaida, anakula McDonald's na anaishi kwenye nyumba ya zamani aliyoinunua miaka ya 1950. Kwa macho ya wengi, anaonekana kama mzee wa kawaida kabisa, hana kitu cha kutisha. Lakini watu wanapokaa naye mezani, wanashusha ulinzi wao, wanaongea, wanajisifu, wanamwaga taarifa muhimu. Wanaamini yuko pale tu kama mzee mnyenyekevu. Lakini nyuma ya pazani, Buffett anabeba akili ya kifedha ya karne. Amegeuza kampuni ndogo kuwa himaya ya bilioni. Amekuwa mwekezaji hodari zaidi duniani. Funzo: wakati mwingine nguvu kubwa ipo kwenye kuonekana rahisi. Kwa kujifanya huna tisha, wengine wanajifunga wenyewe, na hapo ndipo unawashinda kimya. Hii sheria inaweza kuonekana ya ujanja mwingi, lakini ni sayansi ya akili za binadamu. Watu wanapenda kuhisi wako juu yako. Wakishajiona wako juu, wanapoteza ulinzi wao. Sasa hapa kuna hatua tano za kuishi sheria hii. Moja, cheza mjinga kwa makusudi. Hifadhi karati zako, usionyeshe kila kitu. Mbili, uliza maswali ya kijinga. Maswali rahisi hufichua majibu mazito. Tatu, acha watu wajisifu. Ego yao ndiyo silaha yako. Nne, epuka kujionyesha kila wakati. Ukionekana tisha, vita inaanza. Tano, tumia kimya chenye mpango. Kimya ni mtego. Kadri unavyonyamaza ndivyo wengine wanavyojifunga kwa maneno yao. Lakini kumbuka, hii sheria ni kama sumu yenye kimano. Kidogo inakupa nguvu, ukizidisha inakuua.
Usijifanya mjinga sana hadi watu waone wewe ni mpumbavu wa kweli. Ukipoteza heshima, huwezi kuirudisha kirahisi. Greene anasema, never appear too perfect, but never appear totally foolish either. Balance is power. Usionekane mkamilifu kupita kiasi, lakini pia usionekane mjinga kabisa. Usawa huo ndio nguvu. Maoni kutoka Fikra Chanya. Wacha wengine waamini wako juu yako, ili hali wewe unawashika mikononi mwao. Ukijua kutumia hii sheria, utashinda vita vingi bila kupigana. Swali langu leo kwako, ni wapi kwenye maisha yako unahitaji kujifanya mjinga ili kushinda mchezo? Andika chini kwenye comments. Na usisahau kusubscribe @FikraChanya kwa sababu video inayofuata itafichua sheria nyingine ya nguvu kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Kumbuka, jifanye mjinga kwa dakika, upate akili kwa maisha.